Bwana Yesu asifiwe. We thank God for this opportunity as we are going to look ways in which religious leaders can be at the forefront in building strong and cohesive society. Number one, we need actually to raise awareness to the community because we as religious leaders, we have so many influence before our believers, our churches, and even in the community. So creating awareness on how well we can live and come together as a family is very much paramount in us. Also, religious leaders have power to raise awareness to the community, to the members of our region. Kwa hivyo ni jukumu mojawapo ya kwamba tutaweza kutoka toka tuweze kufunza watu jinsi ambavyo tuna umuhimu wa kuweza kuishi pamoja. Also, religious leaders can influence people's attitudes, behaviors and practices. There are so many practices in the community that are happening. So it is upon us religious leaders to go forefront kuweza kuwaeleza umuhimu wazo ili kwamba hizi attitudes ambazo watu wako nazo za kutaka vita, kupigana ziweze kuwaondoka na waweze kuembrace cohesion in their families. We can also shape social values and even link people with faith-based teachings. Actually, faith values are the most paramount acts ambazo zinatakiwa kusaidia watu. Without having these values za imani, hatuwezi tukasonga mbele. Kwa hivyo jukumu letu sisi viongozi wa kidini ni kuweza kuwaeleza watu vile ambavyo wataweza kukumbatia maadili ya dini. Dini inasemaje? Ukiwa Muislamu dini inasemaje? Mkristo dini inasemaje? Muhindi na Mkaya, that we can be able to embrace them and live a good society that God has given us. We also spread messages of love, respect and compassion. We religious leaders are supposed to spread those messages. We need to show love and spread messages of love. We need to show respect and show members that we are supposed to live in a respectable way. We also need to show compassion. Kama hatuna imani, hatuna huruma na watu vile ambavyo maisha yao yanaenda, hatuwezi tukawa wa viongozi vizuri wazuri wa dini. Kwa hivyo lengo letu sasa kubwa ni kuhakikisha kwamba katika maeneo yale tunaishi upendo. Upendo ukikithiri hakutakuwa na mavurugu. Upendo ukiinuka na heshima hatutaweza kutatizana kabisa. And then another thing that we need actually to know is to teach faith. Teach people. We need to teach people of their faith. What does faith indulge? What does faith say? Imani zetu zinasema nini? Tukiwafundisha wakielewa, wataweza kusimama vizuri na kuwa na society ambayo inapendeza. And then we also ensure that there is equity and social justice in terms of assets and government services and fundings. Sisi mara nyingi tumekosa kujua nafasi yetu katika serikali na kunayo haki ambayo tuko nayo ya kuweza kuingia hata katika ofisi za serikali kuwaambia kwamba watu wetu huku mashinani wanaumia, kuwaeleza zile shida ambazo wako nazo ili kwamba waweze kupata haki, waweze kupata fundings, waweze kupata misaada ambayo inaweza ikawasimamia katika maisha. But many a times tumekuwa tukinyamaza. But now religious leaders, we need actually to go out and we have that mandate. So to ensure that our society is living in a very wonderful and pleasant way, we need actually to go. So our mandate is to ensure that equity and social justice in terms of assets is well distributed, and also creating a sense of belonging. Lazima tuambie watu ya kwamba you belong to Kenya, you belong to this society, so you have also a duty to make sure that unaisimamia. Kwa hivyo hayo ndio majukumu makubwa tuko nayo, na naamini ya kwamba hayo na mengine mengine Mungu atatusaidia kwamba tutaweza kuyafikisha katika umma na nchi yetu ama maeneo yetu yale tunayoishi yatakuwa na amani, yatakuwa na upendo na tutaishi kwa hali ya utulivu. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu Mungu atatusaidia kama viongozi wa kidini kuweza kuyatekeleza haya kwa ajili ya utukufu wake. Asanteni.